Nimeshukuru kwamba tumeweza kufika katika eneo hili na tuko katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. La kwanza ni kuhakikisha usalama wa bahari dhidi ya wafanyabiashara wetu wadogo wajasiriamali walioko hapa ambao tumeshaboresha vibanda vyao, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba wawe na usalama kwa sababu ya bahari kupanda na kushuka. Lakini pia walikuwa na shida ya kuingia hapa, nishaelekeza jana, alikuja watu wa TANROADS watawasaidia kuingia na kutoka kuwe rahisi. Lakini tunataka eneo hili kwa kweli tuendelee kuliboresha na liwe na mvuto wa kila mtu kuweza kufika katika eneo hili. Hivi leo tayari nimeshakuja na wataalamu kuwaonyesha namna ambavyo wataweka mawe vizuri kulinda wafanyabiashara wetu na bahari. La pili, tunataka tupunguze hii vumbi hapa. Tunataka tuweke paving nzuri iendane na barabara hii ambao ni nzuri sana. Sasa na hapa tuachane na vumbi, vibanda ni vizuri. Sasa hapa tunataka tuweke paving nzuri kabisa. Mtu akiingia hapa pawe ni eneo zuri. Kwa hiyo nimepata na mtaalamu wa mambo ya landscaping na garden. Tunayo rafiki yetu hapa ata design vizuri. Tunawekaje paving, tunapandaje palms, ambao kwa kweli eneo hili tunataka liwe na mvuto wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba Coco Beach ya watu wote yajayo yanafurahisha kwa sababu itakuwa ni kivutio, na hapa tunaona kama ni sample, na hili eneo linaendelea kuwa la watu wote. Maeneo mengine hayo makubwa yatahitaji wawekezaji wakubwa, lakini hapa tumeona tuwaboreshe watu wa kawaida bila kujali mtu wa hadhi yoyote anao uwezo waweza kuja hapa Coco Beach na akapata huduma zote akapumzika na familia yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwahakikishie wafanyabiashara kwamba yale Mheshimiwa Rais aliyokuwa ameelekeza usalama wenu tumeuzingatia, na wataalamu nimeshakuja nao wataanza kufanya kazi haraka kuweka mawe kuwalinda. Lakini kikubwa pia hapa mbele tunataka hii vumbi tuachane nayo, tuiboreshe, tuweke paving vizuri na tuweke garden nzuri ambao kila mmoja akifika hapa avutiwe napo na mtafanya biashara vizuri zaidi.